Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ngoma mpya in town. Nazungumzia baada ya Songo Mbingo na matukio ambayo yametokea hivi karibuni. Sasa tumepata hii feedback mpya kabisa kutoka kwa mashabiki, na huyu bwana si shabiki tu, ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni wasemaji wakubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue nzima ya mziki kwa ujumla, lakini pia vile vile amekuwa ni supporters wa Konde Music Worldwide kwa muda mrefu. Sasa ametoa maoni yake ambapo kidogo yamekuwa ni negative kwa upande wa Konde Gang, na hii sio mara ya kwanza amekuwa akimsifia Harmonize, amekuwa pia akimkosoa Harmonize, lakini pia amekuwa akikosoa pia vitu ambavyo vinafanyika pale Konde Gang kwa ujumla. So kitu ambacho kimetokea raundi hii bwana, this time around ni kwamba jamaa bwana amechukua nafasi kuzungumzia album ya CHEED ambayo imetoka hivi karibuni. Ngoma inakwenda kwa jina la Wandia na ni ngoma ambayo Harmonize mwenyewe ameipiga promo la kufa mtu. Yaani mpaka sasa hivi ni kwamba ukipita katika page ya Harmonize Konde Boy, basi moja kwa moja utakutana na promo au promotion zikiendelea kuhakikisha kwamba ngoma inafika mjini, Watanzania wanapata nini ambacho walichokuwa wanakisubiria kwa muda mrefu. Sasa kwanza kabisa aliweka posti ambayo ni posters, ni post ambayo inaonyesha video hii, yani ile cover photo ya video hii ambayo sasa hivi imeshakuwa released kama audio, ambapo ameandika kwamba all the best my brother in your it's your time official CHEED. Alafu akasema kwamba baada ya ngoma kutoka akasema kwamba bwana, let's go we outside that time my brother is here, back like Jesus. Ameandika hivyo kwamba amerudi kama Yesu. Lakini hakuishia hapo, ni kwamba akaandika tena kitu kingine baada ya ngoma kuachiwa na watu kuanza kutoa reaction zao, akaandika kwamba wow, ilifika wakati nikilala na iota hii siku, finally is here my brother official CHEED taking off, proud of you brother. Una umaarufu wako wote lakini na umaarufu wako wote lakini ulikubali kusubiria zaidi ya miaka 2 ukisubiri wakati wa Mungu ambao ndio wakati sahihi, nao umewadia. Mabibi na mabwana, it's a CHEED, it's official CHEED. Linki kwenye bio yake official CHEED kaimba Wandia Music by Terry Monster. Haraka sana ameandika hivyo Harmonize Konde Boy. Terry Monster ni producer wa hii ngoma. Kama ulikuwa hujui kwamba Terry Monster ni nani, ni producer wa hii ngoma, ni moja kati ya maproducer ambao ni kama vile upcoming, yani wameanza kuwa katika spotlight sasa hivi, hususan baada ya kutoka kwa ngoma hii hapa ya Official CHEED ambayo inakwenda kwa jina la Wandia. Lakini pia akaposti tena posti nyingine ya tatu, ndio maana nilikwambia kwamba Harmonize ametumia nguvu kubwa kidogo kupromote, na sio hapa tu, ipo pia posti za CHEED sasa hivi mpaka kwenye Insta story, na ukiandika tu ile hashtag Wandia sasa hivi Instagram zinakuja posti nyingi sana zikimuonyesha CHEED hii ngoma yake, na pia vile vile watu wakiwa wana enjoy au wana vibe na hii ngoma ya Wandia. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba katika posti hii hapa nyingine tena kutoka kwake Harmonize ameandika kwamba milima na mabonde tumepita, chonde chonde usije zima taa, toni na tone ndo hujaza, tone na tone hujaza lita. Speaking of uandishi, Harmonize ameandika hivyo nikizungumzia swala zima la uandishi. Congratulations my brother official CHEED, natafuta wa kumuimbia hapa, sijui niende niamie Rwanda. Alafu akasema kwamba nachoka mie, oya run kwenye bio ya official CHEED, goma liko live. So hicho ni kitu kingine ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Lakini ukiachana hivyo basi ni kwamba nikirudi sasa katika point ambayo nimekuwa nikizungumzia mwanzoni kabisa mwa video hii kuhusu kwamba kuna kazi ambayo kuna mmoja kati ya wasemaji wa Instagram huko, kuna jamaa amekuja kuzungumzia hii ngoma na akaelezea kuhusiana na mtazamo wake kuhusu hii ngoma. Sasa na wewe pia nataka umsikie jamaa alivyosema, au reaction yake au jinsi yeye mwenyewe alivyoona ngoma hii, kama ina mashiko au haina mashiko. Sasa nataka umsikie mwenyewe hapa, alafu tutaendelea Ili ujue tutaendelea nini kime happen kiundani zaidi na reaction za watu kuhusiana na hii video ambayo sasa hivi imesambaa sana mitandaoni, huyu jamaa akiwa anakosoa ngoma ya CHEED. Hebu msikilize hapo.
Oya CHEED, he bana, mimi kama mimi nyimbo yako sijaielewa kabisa. Kila ninavyojitahidi kuview, kila ninavyojitahidi kusikiliza, sisikii kitu kabisa. Wale lazima. Nikilinganisha na ule muda ambao nimekaa kukusubiria, nilitegemea utakuja bonge moja la mkwaju. Lakini hapa nyimbo hakuna kaka, tusidanganyane. Nyimbo hakuna kabisa. Maana kila ninapojitahidi kuview kaka, sisikii kitu. Najitahidi kabisa kutulia, nitafute sehemu gani kuna ladha, labda kuna kitu gani kimeimbwa, sisikii chochote kaka. Yaani kama kanyimbo kenyewe ndo haka bana, hapana. Jitahidi kuturekodia nyimbo zingine, na kama umesha rekodi usitake time, tuachie nyimbo nyingine mapema kabisa. Hapa nyimbo hujatoa baba, hamna nyimbo hapa, hujatoa nyimbo CHEED. Oya.
Yeah, so hayo yamekuwa ni maoni ya moja kati ya wadau ambao jamaa bwana amesema hivyo. Sasa yeye mwenyewe akiwa kama moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisupport sana Konde Music Worldwide na Konde Gang kwa ujumla amesema hivyo. Sasa watu wamekuja hapa wakaweka comment zao kuhusiana na hiyo issue. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Rami Mpya. So huyu amesema anaitwa Remy Mpya. Amesema kwamba bwana tatizo lake ana views tu hasikilizi, hapa akamtukana. Kuna mtu mwingine anaitwa Sister Share amesema kwamba bwana kwani ili linajikutaga ni nani? Ameuliza hivyo. Kuna mtu anaitwa Nandule Ramadhani amesema kwamba bwana huyo hana jipya, nyimbo kali sana, acha zako, itakuwa ulikuwa umelewa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Antonia 308 amesema kwamba bwana kajaribu na wewe kutoa ya kwako. Kuna mtu amesema big no, yani haungani kabisa mkono na huyu jamaa ambaye amekosoa nyimbo hiyo ya CHEED. Kuna mtu hapa anaitwa Mary Winnie 54 amesema kwamba bwana jamani, huyu jamaa haelewekagi. Queen Tuga amesema kwamba bwana hapendi mafanikio ya mtu, huyu hapendi mafanikio ya mtu, kijana wa hovyo. Anasema kwamba ni nchi ya vijana wa hovyo, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Asha Rashidi amesema kwamba kwani we ni nani? Alafu kuna mtu hapa anaitwa Liba Kiba amesema kwamba bwana huyu fala tu, alafu akamtukana. Kuna mtu mwingine amesema huyu naye ni wa kupoteza wakati, wambea saa nyingine angalieni vitu vya kuposti, sio huyo mtu anatafuta umaarufu kwa Konde Gang kila siku haeleweki. So hizo ni baadhi ya comment za watu ambao wamekuja kuzungumzia hii issue. Kwa hiyo ni kwamba kiukweli hapa nikisoma comment almost zote, watu wamekwenda tofauti kabisa na huyu jamaa. Yaani hawajamuunga mkono wakidai kwamba yeye amedai kwamba ngoma sio nzuri, lakini watu wengi sana wameona kwamba ngoma iko poa, ngoma ni nzuri, so watu wengi sana wamemcrush. So ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje swala hili? Hakikisha tu unaweka maoni yako, na wewe pia kama umesikiliza wimbo wa CHEED, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na pia vile vile utakuwa tukireplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.